TV tunakuletea mambo mazuri mazuri ya tunafika hapa, tunakuja kumuoji dada yetu hapa, atajitambulisha mwenyewe. Dada, sijui unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Bertha,
Bertha, kutokea wapi?
Tanzania.
Tanzania ndo mkoa wako asili, ndo nchi yako ya asili au?
Hapana, nchi yangu ya asili ni Kongo, maana mimi ni Mkongomani.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika huku?
Ya, nilitoka Kongo, kafika Tanzania kama mkimbizi. Nimefika Tanzania nikapata kesi, ndo nikaja hapa kwa sasa hivi hapa ni Sweden. Labda kuna wengine wanaweza kujiuliza eti hapo ni wapi, ndo Sweden.
Kipi kilichokusababishia mpaka ufike huku, utoke nchi yako ya asili ambayo ni Kongo ukafika hadi Tanzania mpaka ukafika huku? Ni kitu gani kilichokusababishia uje huku?
Nafikiri hiyo sio kitu kigeni, ni kama kawaida tu. Kila mtu ukimwambia kuhusiana na tatizo la Kongo, nafikiri hakuna ambaye hajui. Na mpaka sasa hivi ipo, haijaisha. Tatizo ni ile ile tu ambayo haishagi kwenye nchi ya Kongo, ukosefu wa amani tu ndio kitu kinanileta hapa.
Njaa au vita?
Na ni vita.
Oh, dada una miaka mingapi?
Mimi miaka yangu kwa sasa hivi na miaka 30.
30?
Yeah.
Oh, ulizaliwa mwaka gani?
Jamani, mimi nishasema na miaka 30. Mwaka tena mambo mengine tofauti eti jamani.
Una watoto wangapi?
Na watoto 7.
7. Oh, una mme?
Ndiyo.
Ah, unaonaje kuishi Sweden? Ni changamoto zipi unazozipata katika nchi ya Sweden? Unaionaje? Iko fresh au vipi?
Yeah, Sweden iko fresh, niseme iko fresh, lakini kuna changamoto haziwezi kukosa, unajua nchi za ugeni. Isitoshe nchi za wazungu wazungu hizi masheria ni mengi ambayo hatujazoea. Hivyo tu changamoto ni nyingi.
Kama ipi dada, tueleze, tunapenda tujue na watazamaji wa Juliet TV wanapenda wote wajue.
Hapana, najua huwezi kuongea yote maana wapo wengine ambao wanahitaji kuja hapa. Sasa nikiongea mengi mengi kuhusiana na hii nchi, wengine wataogopa, unajua wataogopa.
Tuambie kidogo sisi ambao hatujui tujue.
Jamani. Labda niseme kwanza changamoto kwa mazingira, ni mazingira ambayo yako tofauti na ile ambayo tumezoea. Kwanza sijui naweza nikasema baridi, baridi ni nyingi, kama wakati huu tuko kwa msimu wa baridi. Ya, ni baridi ambayo hatujawahi kuzoea, hatujawahi kuiona, lakini ndio tumeshakuja kuiona hivyo. Baridi ni nyingi sana. Isitoshe sheria za nchi ni nyingi, kwa sisi ambao tuna watoto hivi ni shida kabisa, ni shida, changamoto ni nyingi tu, lakini siwezi nikaongea sana kwa undani, maana nchi za wazungu haziruhusiki kuongea mambo yao, najua yanakuwa ni siri.
Oh, kumbe. Ah, okay. Ya, kunafikia wakati fulani unajutia kuja huku au unaweza ukatuambia?
Yeah. Ipo kabisa, kuna wakati mtu anajutia, lakini ndo umeshafika, hakuna jinsi.
Kitu gani kinachokusababishia mpaka ujutie?
Ni vingi, ni vingi tu, ni vingi, siwezi nikaeleza, maana siwezi nikaanza sasa hivi hadi nafika usiku, najua ni vingi tu.
Una kazi?
Hapana, sina kazi.
Sasa unaishije?
Najua bado mi ni mgeni, sijawa na muda mrefu, bado nina mwaka mmoja tu hapa. Hivyo mi ni mwanafunzi nasoma, yeah, na watoto wanasoma. Naishi maana bado nahudumiwa na serikali ya Sweden.
Oh, unasoma na watoto. Hey, Sweden moja inakuwaje kuwaje mpaka mtu anasoma na watoto jamani, ha? Inakuwaje mpaka jamani, watazamaji wa Juliet TV, si mtashangaa. Inakuwaje mpaka mtu anasoma na watoto? Tuambie, tupige mkasa.
Nasoma, unajua hapa lugha yenyewe ni ngeni, ni kitu ambacho hatujui, sikuwahi kusikia hii lugha tokea nizaliwe.
Hivyo hautakaa kwa nchi ya watu usipojua lugha. Huyu mwanangu ambaye niko naye hapa anasoma, namwacha shule na mimi naenda shule nasoma.
Oh. Oh, pole sana.
Ah, tushapoa.
Sasa unapataje pesa? Sijui pesa wanakupa vyakula nini, mavazi?
Hapana, unapewa pesa ndo unanunua yote hayo, lakini inakuwa ni pesa, sio mavazi wala sio chakula. Ukishapewa pesa ndo unanunua hayo mengine.
Oh, sawa. Sasa dada, tumekuelewa. Sasa pesa hizo zinakidhi mahitaji au la?
Naweza ukasema haikizi kwa mahitaji yetu sisi, kama mimi ambaye ni mama na watoto na familia kubwa, inakuwa ni kujibana tu, lakini haikizi, kusema kweli haikizi.
Neno la mwisho kwa watazamaji, kwa mashabiki wetu, neno la mwisho ambao utaweza kuwaambia.